Ni Front Page Recap, gwiji la habari Tanzania. Gazeti Habari Leo Jumamosi limeandika Samia kuzindua hospitali ya Mwalimu Nyerere Angola. Pia atashiriki kuchangisha fedha za uwezeshaji wa wanawake na vijana. Zaidi ukurasa wa pili. Serikali yatangaza vita uhalifu baharini. TIB yataka nguvu ya pamoja kiufadhili viwanda SADC. TADB yatoa mikopo ya bilioni 384 kwa viwanda 178. Zaidi ukurasa wa tano. Mtanzania ang'ara baraza la sheria jumuiya ya madola. IGP ataka huduma za polisi zizingatie utu, haki. Zaidi ukurasa wa tatu. Vijana wengine 531 wanufaika fursa za ajira kimataifa, na shule zatakiwa kutoficha matukio ya ukatili dhidi ya watoto. Zanzibar Leo Jumamosi Agosti mosi, toleo maalum kuhusu wanawake limeandika vidonge vya P2 vyaitia hofu jamii, habari ukurasa wa 12. Nico Williams amvisha mama yake medali ya kombe la dunia. Sara Duterte mgombea urais awekewa mtego wa uchaguzi utajiri wake. Hazina utalii wa ndani inayosubiri watoto waigundue. Matumaini ya wakulima wanawake kwa Dr. Mwinyi 88 yapo katika ukurasa wa pili. Barabara mpya za waokoa wajawazito vijijini, na polisi yatumia akili bandia kuimarisha ulinzi wa wanawake na watoto. Halotel Tanzania wamekuja na mpango pesa kuwa mshindi wa hadi shilingi milioni 2 kila mwezi kupitia mpango huu. Tuma neno pata kwenda 15576. Pia Halotel Tanzania wamekuja na huduma mpya kabisa ya lipa namba, ambapo ukinunua lipa namba ya Halotel unapata commission kama wakala wa huduma za kifedha wa Halopesa. Pia unaweza kupata stika bure, na ukinunua bando la Halotel kupitia menyu yao ya nyota 148 nyota 66 reli unapata GB moja unayoweza kuitumia ndani ya siku 10, lakini ikitokea bando limekata kabla ya siku 10 utaendelea kutumia WhatsApp bure kabisa. Halotel Tanzania, pamoja kwa ubora. Gazeti bora Mwanahabari limeandika serikali itaendelea kuimarisha ulinzi maeneo ya maji, asema waziri mkuu. TIDB yanadi dira 2050 mkutano wa viwanda SADC Durban. Mtanzania ang'ara mkutano wa jumuiya ya madola. WRRR yalipa wakulima shilingi trilioni 2.3 mauzo ya mazao ya paa asilimia 43.6, na MD Twange awataka wanasheria TANESCO kuendelea kusimamia maadili na taaluma. Gazeti Mwananchi Tanzania limeandika hisia tofauti, safari maridhiano katiba, habari ipo ukurasa wa nne. Mijini na vijijini, wapi pa kujenga maisha, zaidi ukurasa wa 19. Athari madereva kuwakabidhi usukani wasio madereva inapatikana ukurasa wa 18. Rasilimali zinavyozua migogoro na mauaji, habari ukurasa wa sita. Na mitandao yaamsha soko la vipodozi kwa wanaume. Chanoga Agrovet ni serikali ya pembejeo za kilimo na inakutangazia punguzo la viuagugu visivyochagua pamoja na dawa za kuua wadudu. Wana mbegu bora za mahindi, mbegu bora za matikiti, mbegu bora kabisa za nyanya za hybrid kama vile Mkombozi, Bansali na Kipato. Wana mbolea za majani, mashine za umwagiliaji za water pump pamoja na mipira ya umwagiliaji. Na katika kipindi hiki cha msimu wa mavuno ya ufuta, Chanoga Agrovet wananunua ufuta kwa bei ya juu kabisa kutoka kwa wakulima. Namba zao ni 0784 90 75 35. Mwanga wa Jamii, gazeti Nipashe limeandika Samia aibua mjadala, habari ukurasa wa pili. Polisi yasema John Heche atuletee taarifa wanaomfuatilia. Hospitali ya Mwalimu Nyerere kuzinduliwa nchini Angola. Vituo vya dharura sasa kukabiliana na nzige mbegu bandia, ukurasa wa saba. Na kaka dada hasara ya milioni 310 waingia makubaliano na DPP. Sauti Yetu limeandika hatma ya Tundu Lissu kujulikana Septemba 7. Habari kamili soma ukurasa wa nne. TIB yataka nguvu ya pamoja taasisi za kifedha nchi za SADC. WRRB yageukia sekta ya mifugo, na tafiti za IFCU Zapandisha uzalishaji ufuta Iringa. Mhanza Enterprises ni wauzaji wa viatu vya aina tofauti. Ukihitaji viatu kama vile gumboot, moccasin, kubazi, sendro, njumu, simporaba, vibajaji, viatu vya shule pamoja na yeboyebo, zote zinapatikana. Wanauza kwa jumla na rejareja, na wana viatu vya kike, vya kiume, vya kitoto na vya watu wazima. Bei zao ni rahisi sana. Namba zao za simu ni 0685158386. Ukweli na uwazi, gazeti Raia Mzalendo limeandika TADB mdhamini mkuu Nane Nane kitaifa yatwaa tuzo ya benki bora Afrika kutoka Global Brand Awards. Soma ukurasa wa tatu. Benki ya TIB yanadi dira 2050 mkutano wa viwanda SADC Durban. WRRB yalipa wakulima shilingi trilioni 2.3, mauzo ya mazao ya paa kwa asilimia 43.6. TRA ya wanoa waajiriwa wapya kuzingatia weledi katika utendaji kazi, na IFCU yasema pesa zipo kwenye zao la ufuta Iringa. Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani limeandika wawili mezani Yanga, mkataba wa beki wa kati Kiboko. Habari zaidi ukurasa wa pili. Kiungo awagawa mabosi Msimbazi, Kagoma Nation wahusika, Mtunisia afichua siri Simba, zaidi ukurasa wa tatu. Chama lako EPL liboreshwe wapi? Zaidi ukurasa wa 12. Man United inakuja inakataa, habari ukurasa wa 20. Na kirafiki leo Jumamosi ni Girona dhidi ya Arsenal 3 kamili usiku. Hii ni Front Page Recap, mimi naitwa Kuddoz.